Sisi kama Baraza Kuu la Ushauri Kenya, kwanza tunalaani vikali kitendo cha polisi. Wametumia nguvu nyingi sana kupiga tear gas wanafunzi. Tendo hili la polisi tunalaani vikali, maanake wale si majambazi, wale wanafunzi na si waizi. Kitendo cha kutumia nguvu nyingi kupita kiasi kupiga tear gas wanafunzi na kupeleka gari walilokuwa wamepanda na Land Rover karibu 5, huko ni kutumia nguvu nyingi za polisi kwa watoto wadogo ambao they are very innocent. Sha wanawake, huwezi kufanya mambo kama hayo polisi. Na tunataka wale polisi waliofanya hilo wachukuliwe hatua kali za kisheria ili iwe ni somo kwa polisi wengine siku zijazo. Hamuwezi kataza watoto wasiwe tamthilia ya kisiasa, kwa sababu kutoka grade 4 serikali hii inatoza wanafunzi tax. Zamani mtoto atozwe tax, lakini serikali hii kuanzia mtoto wa grade 4 anatozwa tax. Sasa kama mtoto anahisi kufinywa na serikali yake na akaona njia pekee ni tamthilia kufikisha ujumbe kwa serikali, hayajawa sababu ya polisi kuwapiga tear gas. Serikali ingesikiza ujumbe kwa wanafunzi wale na ikarekebisha. Manake kazi ya serikali ni kurekebisha. Haya, sisi kesho kama baraza tutoe tamthilia kama hiyo au tuwe press hapa, tuseme barabara kutoka hapa mpaka hapa mpaka hapa, nataka tuione, mtatupiga tear gas. Kazi ya serikali ni kusikiliza mwananchi. Ndio maana demokrasia. Demokrasia ni government of the people, for the people, by the people. Ndio demokrasia. Tunalaani vikali tendo hilo la wanafunzi kupigwa tear gas. Na tunasema tu serikali isifanye mambo kama haya tena. Mambo kama haya yasifanywe. Nchi ya Kenya ni nchi huru, nchi ya demokrasia, na lazima wanafunzi na watu wazima wakiwa na shida kusikizwa. Juzi mlisema msemo wa Ruto must go au Sheikh Ngao must go au Fadhili must go isisemwe Kenya. Why not? Tukalikemea hili kwamba DPP si mwanasiasa, mkuu wa jeshi si mwanasiasa. In fact, tuna bahati kubwa Kenya, tuna DPP mwenye heshima na adabu na mkuu wa jeshi mwenye heshima na adabu. Waangalie mkuu wa majeshi, aangalie mambo yake ya usalama, na DPP angalie criminals. Ruto must go au Sheikh Ngao must go au Raila must go au Gachagua must go au ni imamu msikitini na shida, bishop must go, imamu must go. Ni msemo ambao wananchi kama wanaona dhiki kwa serikali yao wanatumia. Hawajapindua serikali wala kumpiga rais wala kumtukana. Kwa hivyo mambo mengine Kenya mnataka kuyafanya, sasa tutayakubali. Tunaelekea sasa kwa udikteta, mwananchi anafinywa akiwa na shida asiseme lolote. Sisi kama KEMNAC hatukubali hilo, kwa sababu Kenya ni nchi huru ya kidemokrasia na mwananchi kulingana na katiba ya Kenya ana uhuru to express her or his feelings to the public and the government. So there's no way you can deny Kenyans that the sentence of Ruto must go or Sheikh Ngao must go.
It is there to stay. Haiondoki leo hiyo. Hatupangwingwi, is there to stay. So and so must go, is there to stay. Kwa sababu ni misemo ya wananchi ambayo inatumika to express their feelings to the government of Kenya. Sawa. Kwa hivyo tunasema tu polisi waliohusika Butere kupiga tear gas wachukuliwe hatua, na tunapongeza sana waliotoka tamthilia hiyo kwamba wanafunzi waweze kujua haki zao kwa serikali, si makosa. Halafu nastaajabu polisi wanakwenda kinyume na matamshi ya Rais Ruto. Kama mnakumbuka, Rais Ruto mara ya kwanza alipokataa handshake alitoa sababu nzuri sana. Alisema mimi sitaki handshake na upinzani, nataka opposition kwa sababu wakinikosoa nijue makosa yangu. Alikariri sana Mheshimiwa Rais jambo hili mwanzo na hajalitangua. From day one Ruto akitaka kukosolewa ili ajue makosa yake ni yapi arekebishe. Na hata juzi alikwenda mahala akasema, nipo majina mengi sana nyinyi, mnita Kasongo, mkaniita Zakayo, mkaniita kuna mengine jamani. Wananchi wako wanafurahika. Ukimwangalia rais mwenyewe hana shida kukosolewa, hana shida. Mimi mwenyewe nimemkosoa mara ngapi Ruto hadharani, tena mkosoa vikali sana. Sijashikwa nikatiwa ndani kwa sababu rais mwenyewe alisema nataka kukosolewa nijue makosa yangu nijirekebishe. Huu ndio mwito wa Ruto mwenyewe. Na kwa hilo William Ruto tunampongeza. Asema nataka nikosolewe nijue makosa yangu. Sasa kwani polisi wanafunzi wanakosoa mfumo huo wa barabara na mambo mengine, mmetia tear gas, rais mwenyewe anataka akosolewe. Kwanza hawa angeenda Ikulu wanafunzi wakaenda soma tamthilia hiyo kwa Ruto mwenyewe. Baba toka hapa iende Kinango, ipite Gandini, ipite Kwale, ipite Marere, ipite Likoni, ipite huku, iende Mwembe Tayari, ipite kule, asikize barabara hatuzioni. Ruto akisikia haya mwenyewe anasema ataka akosolewe, ajirekebishe. Hakuna siku alisema atakosolewa. Leo nyinyi mnapiga watoto tear gas na mwenyewe Mheshimiwa Rais amesema ataka kukosolewa, ajirekebishe. Polisi heshimuni kauli ya president, na rais akisema ni directive. Na inaitwa presidential directive kwamba ataka kukosolewa nijirekebishe. Kwa nini mnapiga wanafunzi tear gas? Mnaenda kinyume na kauli ya rais mwenyewe wa Kenya, ambapo ndio demokrasia kubwa ametoa. So bad. Polisi wakamatwa.
Mimi nimetamaushwa sana na hayo yaliyojiri, kwa sababu mazungumzo ya wale watoto yalikuwa ni kama maji ya moto, hayachomi nyumba. Na First Lady ama mke wa rais ilikuwa yeye ahudhurie hafla kama ile, awasikize wale watoto, amezee hivyo vijembe vyote viko hapo. Alafu katika kumalizia kwake awaambia wale watoto, nimewasikia, mimi nimesoma hapa hapa, na haya mulosema nitayafikisha State House, nitamweleza mume wangu na atayasikiliza. Ingekuwa hakuna moto wote utokea, angetumia saikolojia tu, nimeyasikia na nitamfikishia mume wangu na time zake nitamwambia na atasikia. Alafu Ruto katika mikutano yake mingi awaambie, jamani, ninapata ujumbe kutoka kwa watoto wa Butere Girls na nimesikia hiyo, tutarekebisha. Basi hakuna cha tear gas wala cha nini. Amengekuwa amediffuse, amezima moto ambao saizi unawaka sana ule moto. Hawa watu wa tamthilia hiyo wanaenda Uhuru Park kuicheza kwenye hadhira. Kwa hivyo sasa ni moto umepata, umekokewa kuni, maji yameongezwa mawe, yamekuwa na nguvu zaidi.
Ni waseme tu tukubali, tutarekebisha basi. Asanteni kwa hayo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.